Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Alqiraatu Arrashida Aljuzu Thalith. Leo tupo katika darsa nambari 26. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema Hananu Dubbi, huruma ya dubu. Hananu dubbi, huruma ya dubu, ambayo dubu ni aina katika wanyama pori ambao wanaoishi maporini. Na haya maneno ya juu kama tulivyoeleza katika darsa za nyuma kwamba tukisoma hii darsa ndio tunakuwa tumesoma haya maneno ndani yake. Min gharibi ma yuhka, katika mageni yanayosimuliwa, annahu hakika yake, kana fi qaryatin, kulikuwa katika kijiji kimoja, min biladi Siberia, katika miji ya Siberia ambayo ni aina ni jina la sehemu. Waladan, watoto wawili, lithnaini min alfallahin, ya wawili katika wakulima, yalabani, wanacheza, maana hao watoto walikuwa wanacheza, wayatasabaqani fil adwi, na wanashindana katika kukimbia. Wabauda fi adwihima, na wakawa mbali katika kukimbia kwao, maana wakakimbia mpaka wakafika mbali. Wabauda fi adwihima, na wakawa mbali katika ukimbiaji wao, anil qarya, na kile kijiji. Fadalla assabil, wakapotea njia. Wana wamekimbia sana mpaka wametoka sasa nje ya kijiji, wamepotea njia. Wakana umru akbarihima, na ulikuwa umri ya mkubwa wao kati ya hao wawili, 6 sanawatin, miaka 6, huyu ndo mkubwa. Wa umru al-asghar, na umri wa mdogo zaidi, arba'an, yani miaka 4. Walamma ghaba alwaladani, na pindi walipoghibu wale watoto wawili. Kughibu ni ile hali ya mtu kutowepo, an ahlihima, na watu zao, saatin, masaa kadhaa, maana wakawa hawapo pamoja na watu zao masaa kadhaa hivi. Kharaja jama'atun min alfallahin, lilitoka kundi la wakulima. Kharaja jama'atun, lilitoka kundi, min alfallahin, katika wakulima, lilbahthi anhuma, kwa ajili ya kuwatafuta hawa watoto hao. Wa ba'da an mashaw masafatan, na baada ya kutembea masafa, ra'au min bu'din, wameona kwa mbali, hayawanan, mnyama, adhima aljismi, mwenye kiwiliwili kikubwa. Adraku, wamefahamu, inda iqtirabihim minhu, wakati wa kumsogelea kwa yule mnyama, kwamba kadri walivyokuwa wanaenda wanamsogelea yule mnyama, wamefahamu annahu dubbun asmar, kwamba huyo ni dubu mwenye rangi ya maji ya kunde. Annahu hakika yake dubbun, dubu, ambao kama tulivyoeleza dubu ni aina katika wanyama pori ambao wanaishi maporini, asmar, mwenye rangi ya maji ya kunde. Wama kana ashadda ru'bahum, na hofu yao haikuwa kubwa. Idh alfau tiflaini, muda wa kuwa waliwakuta wale watoto wawili, assaghiraini, wadogo, allallaini, waliopotea, qaribaini minhu, wapo karibu na huyo dubu. Wasara'ana ma tahawwala ru'buhum, na haraka sana ya vile ambavyo ilivyogeuka hofu yao, dahshatan, kuwa ni mshangao, maana baada ya kuogopa sasa wakawa wanashangaa. Lamma ra'au, pindi walipoona, lamma ra'au alwaladaini, pindi walipoona wale watoto wawili, yalabani min haulihi, wanacheza pembezoni mwake, wayadhhakani, na wanacheka, wayamrahani, na wanafurahi, taratan, mara moja, yashuddani dhanabahu, wanauvuta mkia wake, wa ukhra, na mara nyingine, yarkabani ala dhahrihi, wanampanda juu ya mgongo wake, wa thalitha, na mara ya tatu, yadhribanihi, wanampiga, biaidihima, kwa mikono yao, ala makhalibihi, juu ya kucha zake. Makhalib ni hizi kucha za wanyama hizi. Wadhalika alwahshu, na mnyama yule, ma hadha, pamoja na haya, la yabdu minhu, aidhihiri kwake yeye, illa initafun, isipokuwa upole, wa shafaqa, na huruma, yashifani an inshirahihi minhuma, vinadhihiri.
Aninshirahihi, kutokana na furaha yake, minhuma, kwao, wa i'tirafihi, na kukiri kwake, bisafai qalbihim, kwa usafi wa moyo wao. Wa indama raa aljamaa, na pindi lilipoona lile kundi, ahada tiflaini, mmoja kati ya wale watoto wawili, yarkabu alhayawana, anampanda yule mnyama, wayahuthuhu ala sairi, na anamuhimiza juu ya kuenda, min ghairi an yakhsha batshahu, pasi na kuogopa shambulio lake, min ghairi an yakhsha batshahu, pasi na kuogopa shambulio lake, fi hinin, katika muda ambao, anna al-akhara, hakika ya mwingine, yani mmoja kati ya watoto wawili mwingine, anna al-akhara, hakika ya mwingine, yut'imuhu fakihatan, anamlisha yeye tunda, qatafaha, amelichuma, mimma hawalaihi min ash-shajara, mimma hawalaihi min ash-shajari, katika yale ambayo yaliyopo pembezoni katika miti. Swahu sayhatan, swahu, wakapiga kelele, sayhatan, sayhatan dhi'ar, kelele za mfadhaiko, wakapiga kelele za mfadhaiko. Fasaqata alwaladu, akaanguka yule mtoto, an dhahri dubi, kutoka katika mgongo wa yule dubu, alladhi, ambaye takahqara, amerudi nyuma nyuma, ila maawah, mpaka katika makazi yake, fil ajamati, kichakani. Hina samia aswata ru'bi, pindi aliposikia sauti za hofu, allati, ambazo malaatil jawa, zimeijaza anga, khaufan, khofu, ala tiflaini, juu ya wale watoto wawili. Naam, insha Allah taala taishia hapa, tukuja kuendelea darsa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.